Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi hapa nasimama mbele kwa sababu ya huyu mtoto. Huyu mtoto mama yake ni mtani wangu, ni mwaya.
Unasema
Huyu mtoto mama yake ni mwaya, ni mtani wangu. Sasa siku moja nafikiri ni miezi mitatu imepita, kaniambia na mgonjwa. Mimi biashara yangu huwaga nauza mboga, naomba mboga nikampikie mgonjwa. Ila watu la kumuuliza nani anaumwa sikuwa nalo. Jana sasa juzi nikamuuliza mgonjwa wako anaendeleaje? Akasema mgonjwa wangu bado. Mimi nikamuuliza kwani anayeumwa ni nani? Si yule mtoto wangu mdogo. Kamwambia anaumwa nini? Akaniambia ana vidonda vya tumbo, yani yule mtoto ameshanitesha vya kutosha. Kamwambia uko tayari nikupeleke kwa mchungaji wangu? Akaniambia niko tayari. Ndio maana leo nimekuja naye hapa. Sasa tumuulize mtoto kwa maombi haya amepokea nini?
Kwa hiyo huyu ana vidonda vya tumbo vimeshapona. Hebu mleteni soda hapa, tutakunywa sasa hivi soda. Leta soda ya gesi. Kijana unaitwa nani? Hebu aongee mwenyewe. Unaitwa nani?
Jovini.
Jovin. Umekuwa ukiteseka na nini?
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Muda gani?
Muda mwingi.
Muda mwingi.
Ngoja tumuulize mama yake, nimekuja naye.
Haya. Kumbe mama yuko. Njoo mama. Ndiyo mama. Huyu ni kijana wako. Weka tu mic vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto ni mtoto wangu anaitwa Jovini Baguma. Alianza kwanza akitoka shuleni, anasema anasikia njaa kali sana. Yaani ukichelewa kupika shida. Alafu baada ya hapo akawa ananiambia nisimpe vitu vya baridi. Akimeza hapa anapata tabu sana. Baada ya hapo nikawa nikimpa chakula, nikampa chakula siku moja akaishiwa nguvu, yani kama amezimia moja kwa moja. Nikambeba nikampeleka hospitali, wakasema ana vidonda vingi vya tumbo sana, vilikuwa vishamla utumbo. Basi ndo nikatumia dawa za hospitalini, hakuweza kupona hata kidogo. Ndo hapo wakawa kuanzia kwenye mwezi wa 5 hadi mwezi wa 5 tarehe 28 ndo kaanza hiyo nani kuzidiwa zaidi.
Muda gani sasa unakumbuka? Ndiyo.
Basi baada alipotumia dawa za hospitalini akuendelea vizuri, yani akawa moja kwa moja ndo kama vimeongezeka. Kwa hiyo mpaka leo anasumbuliwa na njaa kali sana, anapata tabu shuleni.
Sasa Jovin, madhabahu zilizokuwa zinakutesa zimevunjwa leo katika jina la Yesu. Amen. Madhabahu zilikuwa zinamtesa huyu kijana zimefanya nini? Alafu zimechomwa kwa moto katika jina la Yesu. Hakuna vidonda vya tumbo tena. Alikuwa anaweza kunywa soda huyo? Hajawahi kunywa toka umwe. Sasa atakunywa hapa sasa hivi na huyu yuko mzima katika jina la Yesu. Aina nyingi, shida ziko nyingi hapa, lakini tunazitafuta za magonjwa kwa sababu ni rahisi kuzishuhudia hapa sasa hivi. Lakini kwa ujumla wake madhabahu zote zimevunjwa na tumezichoma moto katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Kumbe tualiki wagonjwa hapa eh? Tumekuwa wachoyo sana jamani. Tunasema tualikane na tuletane hapa watu ambao hali zetu sio nzuri bado, au wengine hatuelewi. Ulikuwa umekuja unaumwa, madhabahu kama umefuatilia tangu mwanzo, madhabahu ishavunjika, umeshafunguka, unatakiwa uwe mzima. Yaani utoke huko nyumbani mwa Bwana. Ukija nyumbani mwa Bwana unaumwa, unatakiwa utoke nyumbani mwa Bwana unafurahi, ukiwa mzima kabisa, una amani. Amen. Ndio nakitafuta hicho. Ndio. Bye. Mshangilie Yesu. Nimesema hivi, ukija hapa mbele wakati mwingine njoo unapokea muujiza wako. Unajivunga vunga. Unaitwa nani? Jovini. Jovini, hujanywa soda siku ngapi?
Miezi mingi.
Miezi mingi. Hujawahi kupata koka baridi?
Ndio.
Leo umepata koka?
Ndio.
Baridi?
Ndio.
Umeisikia?
Inashuka taratibu.
Ndio. Ndio.
Ukaimaliza.
Ndio.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Eh?
Vizuri.
Woo! Mshangilie Yesu. Haleluya. Huu muujiza sio muujiza? Madhabahu imevunjwa haijavunjwa? Imevunjwa haijavunjwa? Mungu akubariki sana. Enenda kwa amani ya Bwana.